Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, Katibu wa Baraza la Wawakilishi ndugu Raya Issa Mselem amesema baadhi ya shughuli za mkutano huo zitakuwa ni pamoja na maswali na majibu, ambapo baraza limeratibu maswali 150 kwa ajili ya mkutano huo na wanategemea kujibiwa maswali 115.
Afisi ya Baraza la Wawakilishi imepokea na kuratibu maswala 150 kwa ajili ya mkutano huu. Hata hivyo, katika mkutano huu kwa sababu ni mdogo, kwa hivyo maswala 115 ndio yatakayojibiwa na mengine tutayapeleka katika mkutano mwingine ambao utakuwa ni watano. Hii ni kutokana na nafasi ambayo tunayo katika kikao hichi cha mkutano wa nne.
Ametaja miswada ya sheria itayosomwa kwa mara ya pili kuwa ni pamoja na mswada wa sheria ya kuanzisha ofisi ya msajili wa hazina na usimamizi wa mali za umma, mswada wa sheria ya kuanzisha ofisi ya mufti mkuu wa Zanzibar na kuweka usimamizi mzuri wa shughuli za Kiislamu, na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali na kuweka masharti bora ndani yake.
Sasa hivi itasoma kwa mara ya pili na kujadiliwa katika mkutano huu wa nne. Miswada yenyewe ni wa kwanza, mswada wa sheria ya kuanzisha ofisi ya msajili wa hazina na usimamizi wa mali za umma na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Mswada wa pili ni mswada wa sheria ya kuanzisha ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na kuweka usimamizi mzuri wa shughuli za Kiislamu Zanzibar na mambo mengine yanayohusiana na hayo.
Aidha, amesema baraza linaanza rasmi matumizi ya iPad kwa wajumbe wake ili kupunguza mzigo wa kubeba makaratasi. Mkutano wa nne wa Baraza la Kumi la Wawakilishi Zanzibar utaanza tarehe 8 na unatarajiwa kumalizika tarehe 17 mwezi wa 9 2021. Nasra Hadhir, ZBC.